Ajibu, ulikuwa majeruhi kama sikosei, lakini sasa hivi leo hii tuko hapa tumekuona umeanza mazoezi, lakini sio mazoezi rasmi. Labda hali yako iko vipi kwa sasa hivi, maendeleo yako ya ugonjwa?
Hali yangu namshukuru Mungu alhamdulillah. Sasa hivi kidogo nimekaa muda mrefu kama miezi miwili niko majeruhi. Kwa kidogo sasa hivi ndo naanza kurudi kidogo kidogo, naanza kufanya mazoezi mtaani. Naamini ligi ikianza pre-season nitakuwa niko tayari.
Na vipi sasa issue yako ya wewe na waajiri wako Singida?
Mimi bado na mkataba Singida. Bado na mkataba Singida, kwa hiyo Mungu akipenda ligi ikianza nitarudi ofisini kwangu.
Sasa hivi tuko katika harakati hizi za usajili. Labda kuna ofa yoyote ambayo umeipata wewe kama mchezaji, maana hiki ni kipindi chenu cha mavuno.
Ofa kama ofa simu napigiwa, lakini mimi bado na mkataba na Singida. Bado na mkataba na Singida, kwa hiyo mpaka nikimaliza mkataba Singida naamini ndo nitakuwa niko free, au kama kuna chochote hiyo timu inaweza kaongea na Singida wakakubaliana, mimi sina tatizo.
Kiujumla msimu kwa upande wako ulikuwaje?
Haujakuwa mbaya sana, ila kwa sababu nimepata majeruhi muda mrefu, kwangu mimi sio furaha kwangu.
Jibu tena swali. Msimu ulikuwaje?
Msimu ulikuwa sio mbaya kwa ujumla kama timu, lakini kwa upande wangu mimi kidogo haujakuwa mzuri kwa sababu nimepata majeruhi muda mrefu, nimekaa kama miezi miwili bila ya kucheza.
Singida mmemaliza nafasi ya 4. Mwakani inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mnaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Unadhani kama mchezaji wewe kwa upande wako hii fursa unaichukuliaje, na ukiwa kwamba kwenye timu ya Simba, Yanga huko umeshacheza michuano hii ya kimataifa?
Singida ni timu nzuri kwa sababu ina wachezaji wengi wana experience, na imani mashindano yale yanahitaji sana experience. Kwa hiyo wachezaji wengi washacheza mashindano yale. Kwa hiyo timu ina ugeni kwenye mashindano, lakini wachezaji wa Singida nadhani hawatakuwa na ugeni katika mashindano hayo.
Sasa hivi wapo Simba wakileta ofa, uko tayari kurudi?
So Simba timu yoyote ikileta ofa, kama nikiwa nimemalizana mkataba na waajili wangu sasa hivi, nipo tayari kwenda sehemu yoyote.
Unajivunia nini kuona rafiki yako Tshabalala anacheza katika kiwango kile na nyie Simba ile? Yaani unajivunia kitu gani yani mpaka anaitwa timu ya taifa?
Mimi binafsi sio Tshabalala, marafiki zangu wengi nilokuwa nao tangu tukiwa wadogo, nikiwaona wanafanikiwa au wanacheza katika level ya juu, mimi wanafarijika sana. Na wao wenyewe wanajua, kwa sababu mtu akicheza vizuri, mimi binafsi nainuaga simu yangu namwambia bwana mdogo wangu wewe hongera kwa hicho ulichokifanya.
Kuna hawa wachezaji wa hizi timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mtu anakosajiliwa Simba, Yanga, Azam, lakini pindi anapokuwa kwenye hizi timu za huku chini anaonesha kipaji kikubwa, lakini pindi anapokwenda kwenye hizi timu kubwa anashindwa kudeliver kile kitu ambacho alikuwa nacho. Shida imekuwa ni hofu au ukubwa wa timu, ukiwa kama mkongwe.
Hapana, mimi naamini katika timu kubwa changamoto mtu anashindwa akitoka timu ndogo kwenda kucheza timu kubwa. Yaani timu kubwa anachagua mchezaji ambaye katika timu ndogo anacheza, yani yule anacheza vizuri sana katika ligi. Na timu ndogo yani kwa wachezaji kucheza wote vizuri inakuwa vigumu. Kwa kuna mmoja lazima au wawili wanakuwa wanacheza sana. Kwa hiyo mtu atojitolea katika kucheza kuperform vizuri, na mimi ndo anaitwa. Sasa kule kishaenda kule nakutana na watu wana experience kubwa sana. Kwa hiyo wanakuwa wanazidiwa experience, lakini naamini wakipambana na wakiacha uoga wanacheza vizuri tu.
Uoga. Neno lako la mwisho katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, unaiona wapi na matarajio yako ni wapi, ikiwa kama mchezaji naye ambaye tayari umeshacheza huko, ulikuwa unaitumikia huko kwa mafanikio makubwa?
Kwa hatua tulofikia tumeingia AFCON.
Bado tunaitafuta tafuta hivi.
Bado,
Tuna mchezo mmoja mkononi, ila wenzetu tunataka pointi moja na pia yani in short tushinde na Uganda afungwe.
lakini tunataka pointi moja. Tukipata pointi moja tumepita. Hata Uganda akishinda basi tumeondoka.
Tumepita. Yes.
Tumepita. Tunawaombea kila la heri watu wachaguliwa wakapambane na timu yetu na wapiganie taifa letu, na imani tutasonga mbele inshallah.
Na neno lako kwa Watanzania hasa ambao wanaamini una kipaji kikubwa.
Nawapenda sana.